Imewafanya wakaazi wa jamii hasa ambayo inaishi katika eneo hili wengi ni Wakalenjin, na Wakalenjin hawapendi sana kuzungumzia maswala ya kifo, lakini leo imebidi wapende wasipende, tutazungumza waweze kutueleza pengine wao wanahisi namna gani kuhusiana na swala hili na ni vipi wao pia hufanya, kwani wengi huogopa adhabu ya mauti, mimi nikiwa mmojawapo. Nimrod, nizungumze na wakazi. Kaka, wewe siku moja tunajua Maulana akikupangia utasafiri uende urudi kwa Maulana. Ukifa tukuchome tukuzike?
Kwanza kabisa nashukuru na nataka niseme hivi, hiyo nitakataa, na kwa kuwa tamaduni zetu zimekataa kabisa. Na ili tuelimishe ni kwamba kuna zile njia za kimsingi ya binadamu ambayo lazima uzaliwe, uende jandoni, ufanye ndoa, halafu baadaye kwa kupenda kwa Mungu uage dunia. Na mimi ninataka niseme kwamba kama jandoni tunazingatia ile tamaduni za kila siku, hata wakati mtu akifa, mimi sipendekezi hata kidogo achomwe. Ni hatia sana, na tunataka mtu akifa haimaanishi kwamba ametoka, ni kutoka tu kwa mwili ametoka, lakini yeye mwenyewe atakuwa ameenda peponi na atakuwa anatuangalia. So mimi pendekezo yangu ni kwamba mtu tu afanyiwe ile heshima yake ya mwisho na aendelee kufanya kitu kama hicho.
Asante.
Nashukuru.
Asante. Dadangu, ukisongea hapa, pengine wewe kulingana na mila na desturi penye unatoka, tunajua kwamba katika kaunti ya Uasin Gishu kuna makabila mengi. Kwenu mna, wewe kwa mfano ukifa leo utazikwa, utachomwa, utapelekwa maabara wanafunzi wakusome?
Kulingana na mimi ni lazima nizikwe. Kulingana na mila, hata Yesu mwenyewe alizikwa, hakuchomwa. Sasa ni lazima tuzikwe kama Yesu venye alizikwa.
Naam. Naam, Nimrod, kuna jamaa mmoja hapa, wewe tumeweza kufahamu kwamba umeweza kumpoteza babako mzazi. Mazishi ambayo mnamwandalia ni mazishi ya aina gani kwa baba kulingana na mila na desturi zenu?
Ni mpango iliyo bora kabisa, ulio nzuri, kwa sababu tunamtambua kama mzee our hero. So hatuwezi tukasema tutafanya kinyume na mipangilio na itikadi zetu. Yep.
Na pengine ni nini hasa ambacho ni tamaduni zenu ambazo mnaona lazima mfanye kwa mazishi yake?
Hatuwezi kuwa na any tamaduni kwa sababu kwa hakika alikuwa mzee mwenye amemtambua Mungu.
Naam. Nimrod, bila kupoteza wakati, pia hapa tumesema kuna jamii nyingi tu. Jamaa huyu ameweza kutokea kule upande wa Cameroon. Kwenu siku ya kuzika mtu ni inakaaje ama mnafanya nini tofauti na ambavyo umeona Kenya?
For us, there's no great difference because when being period of burials, we just have to bury the same way they do in Kenya. So you after the mortuary, you go to the village and you are buried the same way. There's no difference.
Kama kuna mtu ambaye amekufa, ameoa na hana mtoto, hajaweza kufanikiwa na mtoto, mnazika ama ni mila tofauti gani ambazo zinafanyika?
What happens is if you are not married or you had a child without getting married, what happens is if there is the father of the child comes to your parents and pay the bride price before the burial. It's just the same thing like what happens in Kenya. Yeah.
Na pengine kwenu huko mmeanza kupendekeza watu kuchomwa wakati wanaiaga dunia?
Yes, there are people who do that. They do also they do the same thing, but mostly we bury our dead. Yeah.
Okay.
Thank you.
Naam, Nimrod, hayo ndio maoni ya baadhi ya wakaaji kutoka kaunti ya Uasin Gishu, na wengi tu vile umesikia wanapinga ama wengi hawafurahii sana. Wao wanasema wako tayari kuandamana ama kufuatilia na kukumbana na ile adhabu ya kaburi ambayo ni adhabu wengi wanaiogopa, haswa vile nilikwambia mimi nikiwa mmojawapo. Lakini wao wanasema hawatakubali na hawawezi kubali kuchomwa na hawawezi kubali pengine kupelekwa katika vyumba vya mafunzo wanafunzi waweze kujifunza kutokana na miili yao wakati watakapoiaga dunia. Wengi wanapendekeza kwamba watu wazikwe jinsi pengine vitabu vitakatifu vinavyosema, na wengi wao wanasema kwamba siku hiyo ikifika basi wao wataisi ama watairai jamii yao waweze kuzikwa, lakini sio sehemu nyingine mbadala ya wao kuweza kuzikwa. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio Nimrod.